Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Je, umewahi kufanyiwa sihiri katika maisha yako, ama mtoto wako au ndugu yako au familia yako yoyote katika familia yako ambaye amefanyiwa sihiri? Umejikuta mambo yenu ama umejikuta mambo yenu haendi vizuri. Kama ni biashara haiendi vizuri, haifanyi vizuri. Kama ni watoto hawafanyi vizuri katika masomo yao. Vile vile kama ni familia kati ya mume na mke hawasikizani, wanagombana. Kama vile vile ni mambo yoyote yanayofungamana na maisha yako hayaendi vizuri, mambo yanakuwa mazito. Unataka kuanzisha mradi fulani, unapata kuna uzito. Unataka kufanya jambo la mambo ya khairi, mambo mazuri, kuna uzito ndani yake. Basi insha Allah faida hii itaweza kuweza kukutatulia tatizo la hilo sihiri. Hii ni faida adhim ya kuweza kutibu na kutatua matatizo ya sihiri ambayo kwamba yanawakumba watu katika mujtamaa, katika maisha yetu. Na ni faida adhim, faida ambayo kwamba ni mujarrab bila shaka ndani yake, kwa wale ambao kwamba wanayakini kwamba faida hizi ni mujarrab na zinasaidia katika kubadilisha maisha na vile vile kuondosha matatizo katika mujtamaa wetu. Na kabla ya kuanza kuelezea faida hii, basi mwanzo tutangulize swala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili uweze kuweza kutatua tatizo la sihiri, hata kama sihiri yenyewe ni ya miaka mingi ambayo kwamba imekukumba, na vile vile kuweza kuwatibu, mfano ikiwa ni familia yako yote katika familia yako, basi fuata utaratibu huu, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaweza kufaulu na tutaweza kutatua matatizo kama haya, kama wale ambao kwamba waliofanyia kazi faida kama hizi na wakaona natija yake. Kwa hivyo unachohitajika kukifanya kwanza ni utenge wakati mzuri, na ikiwa ni wakati wa usiku ni bora zaidi, kwa sababu usiku ndio wakati ambao kwamba kuna utulivu ndani yake na kuna siri nyingi. Lakini ukifanya mchana pia ni sawa, au baada salatu fajri ni sawa, hakuna shida yoyote. Kisha uwe umejitahirisha vizuri, yani uwe na tahara, kwa sababu wamlekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ibada. Kisha vile vile uswali raka mbili za haja, swali raka mbili za haja. Na katika raka ya kwanza baada kusoma suratul Fatiha utasoma suratul Kafiruna mara moja. Na katika raka ya pili baada ya suratul Fatiha utasoma suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad mara moja. Ukisha kupiga salam pale ukiwa umekaa na ukiwa umeelekea qibla, basi utasoma aya ya 58 katika suratul Najmi. Aya yenyewe ni hii: a'udhu billahi minash shaitani rajim, laysa laha min dunillahi kashifa, laysa laha min dunillahi kashifa, laysa laha min dunillahi kashifa. Hii aya utaikariri mara 1153, mara 1153. Lakini hii aya huisome moja kwa moja hivi. Kuna dua ambayo kwamba utakiwa kuisoma kila ukifikia idadi muayyan, idadi fulani. Idadi zenyewe ni hizi, yaani ukimaliza ya tatu kabla ya kuanza ya nne basi utasoma hii dua. Na vile vile ukimaliza ya 50 kabla ya kuanza ya 51 utasoma dua. Na vile vile ukimaliza ya 100 kabla hujaanza ya 101 utasoma hii dua, na dua yenyewe ni ipi? Ni hii: Allahumma inni as'aluka bihaqqi hadhihi al-ayati ash-sharifati wama hawat min ismika al-azim al-a'zam an tasrifa anni kaidahum. Allahumma armi kaidahum fi nuhurihim washghulhum bi anfusihim anni. Allahumma ashghulhum bishaghilin la yastati'una raddahu anhum illa anta ya Allah. Ukifikia hapo utakariri tena, utarudia tena hii dua mara tatu. Utarudia tena hii dua mara tatu, kisha utamalizia na kusoma wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kisha utaendelea kusoma hiyo aya mara ya 4, mara ya 5, mara ya 6, mara ya 7 mpaka ufikie mara ya 50. Ukimaliza ya 50, kabla ya kwanza 51 utarudia, utasoma hii dua mara tatu kama nilivyoelezea. Kisha vile vile ukifikia ya 100, ukimaliza kusoma idadi ya 100 mara ya 100, kabla hujaanza ya 101, halafu utarudia tena kusoma hii dua mara tatu. Halafu utaendelea sasa 101, 102, 103. Ukimaliza ya 103, kabla ya kuanza 104 utasoma hii dua mara tatu. Kisha vile vile 150, kabla ya kuanza 151 utasoma vile vile hii dua mara tatu. Kadhalika ya 200, ukimaliza ya 200 utaisoma hii dua vile vile mara tatu. Utaanza tena 203, alafu ukifikia 250, 300, hivyo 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 mpaka zimalizika idadi zote hizi ambazo ni 1153 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake. Wallahi utaona siri na natija yake ya hii dua. Allah tabaraka wa taala ataweza kukuondoshea tatizo hilo la sihiri. Bora uwe na yaqini, bora uwe na imani na yaqini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo muweza, ndiyo mwenye kufanya kila kitu. Usitegemee mtu mwingine isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Na hii faida mbali na kwamba inatibu sihiri, vile vile inatibu matatizo mengine na mengine kwa nia yako. Ikiwa kwa mfano unataka kufaulu katika mitihani yako masomo, unataka biashara yako, unataka kutia jiwe la msingi, mfano unataka kujenga nyumba, vile vile unaweza ukasoma dua hii na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikia na utaweza kufaulu katika mambo yako. Mimi hii faida nimefanyia kazi kwa ajili ya kumlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuipata tena hii channel. Najua wengi wetu hatufahamu kwa nini hii channel ilipotea kwa muda wa siku 60. Kwa muda wa siku 60 hii channel ilikuwa haiko kwa YouTube. Ni kwa sababu ya maadui ambao kwamba walidukua huu mtandao ama walidukua hii channel wakaweka video zao chafu na ambazo kwamba zaenda kinyume na maadili ya YouTube. Ndipo YouTube nao wakaisimamisha hii channel yangu kwa muda, wakijaribu kutaka kujua kwa nini ama sababu yaliyofanyika haya. Walillahi alhamdu, kupitia kwa dua kama hii Mola Subhanahu wa Ta'ala aliweza nipatia ilham. Alinipatia ilham ya kujaribu kuwatafuta hawa namna ya kuwasiliana nao, na kupitia kwa mtandao ama kupitia kwa Twitter au X nika communicate na wao na wakanipatia utaratibu na njia Ya kuweza kufuata, walillahi alhamdu, nikaweza kuipata tena hii channel. Channel ilipotea kuanzia tarehe 23 mwezi wa Oktoba mpaka tarehe 24 mwezi wa Disemba, tarehe 23 mwezi wa Disemba ndiyo nikaweza kuipata tena hii channel, na walillahi alhamdu wakaweza kunisafishia channel yangu, wakanitolea uchafu ambao kwamba ulikuwa umewekwa, wakanirejeshea kila kitu changu ambacho kwamba kilikuwa kiko pale kabla ya kuweza kudukuliwa, kabla ya kudukuliwa hii channel. Na mimi naomba niwashukuru ile team ya YouTube ambao kwamba wamenisaidia, na naomba niongee Kiingereza ili pia wao wapate kufahamu, kujua kwamba nimewatambua kwa bidii yao na kazi yao, wameweza kunisaidia baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki na kisha na vile vile kuwajalia wao kuwapatia himma na bidii wakaweza kunisaidia na kuweza kuregesha hii channel. Kwa hivyo naomba niongee kwa lugha ya Kiingereza kwa ufupi kwa ajili ya kuwashukuru wao. So I take this opportunity to deeply appreciate and express my gratitude to the YouTube team who dedicated their time, their effort to assist me to recover my channel. They have done a wonderful job. They have done a fantastic job to ensure that whatever things happen to my channel, they have cleared, they have cleaned it, they have returned it to where it was before it was hacked. Walillahi alhamdu, I really appreciate them. I really appreciate you, YouTube team. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you. May Allah subhanahu wa ta'ala keep you safe and healthier to continue assisting those affected people, those their channel has been hacked, to ensure that they remain so that they can continue benefiting people inshallah ta'ala, and Allah subhanahu wa ta'ala grant them thawab or rewards in dunya as well as in the hereafter. So mimi nawashukuru sana watu wa YouTube kwa kuweza kunisaidia kuweza kupata tena kuregesha tena hii channel, na hii yote ni taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa dua ambazo kwamba nimemuomba, na wale wote ambao kwamba wamefanya hayo kwa ajili ya kuharibu, basi mimi nimewasamehe, na Mola Subhanahu wa Ta'ala insha Allah Ta'ala atawasamehe, na nawaombea Mola Subhanahu wa Ta'ala awabadilishe tabia kama hizo, na wao ni waja wa Mwenyezi Mungu, na awaongoze na atuongoze sote insha Allah Ta'ala. Kwa hivyo hii faida ni adhimu, tuifanyie kazi insha Allah na tutaona siri zake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.